Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube.
TV, nikushukuru sana kwa ujio wako. Sijui unajisikiaje na kwa siku ya leo kwa upande wako?
Jisikia safi tu na amani pia kabisa kuwepo hapa.
Okay. Vipi umeyaonaje mapokezi yako ya mziki wako kwenye industry ya mziki na huku ukiwa ni chipukizi bora?
Mapokezi kwa kweli nimeona yako safi na anazidi kuwa safi kabisa.
Okay. Umeimba karibia miziki mitatu hapa katikati, na upi mziki ambapo ulikutoa wewe kama Hussein Mlay?
Kati ya miziki mitatu kwa kweli, cha kwanza ni kuomba Mungu. Wanasemaga mwanzo ni pagumu, lakini ukijipa moyo na usipokata tamaa, kila kitu nawaga easy. Kwa kweli huu mziki umetoa hii majuzi majuzi hapa ni mziki umeniweka juu sana.
Sijui unaitwaje huo mziki?
Unaitwa Baila.
Baila, Komo Baila.
Yeah.
Ni mziki ambapo umefanya vizuri na umekubadilisha jina mpaka ukaja kuwa Hussein Mlay.
Yeah.
Na vipi kwa wale mashabiki zako ambapo huenda wao hawakufurahia sana huo mziki wako ulipotoa wewe?
Kwa kweli kwa upande kwa washabiki kusema haiko safi hivi na hivi, mwe walikuwa sehemu yako upande wa video queen.
Kwa hiyo Video Queen ndo ambaye alikuwa amesuasua kidogo kama vile.
Yeah.
Sasa kosa ilikuwa nini mpaka wafikia na kumwongelea nani Video Queen? Alikuwa si mzuri au kitu gani ambacho yeye alikuwa amekikosa labda?
Oh, eti alikuwa cheza na aibu, alicheza tofauti sana na jinsi ngoma ilivyotakiwa kuchezeka kabisa. Eti alikuwa kwa na kaibu, anasikia sikia aibu. Yeah.
Okay. Ulivyotoa nani Baila, vipi pana ngoma nyingine ambapo ilifuatisha nani Baila iza kitu gani hapa katikati ambacho kiliendelea?
Na ngoma nyingi ila sijafuatisha ngoma, naangalia kwanza.
Okay.
Yaani nashindwa nitoe wapi kwanza, ila naangalia kwanza jinsi wakati unaenda na ndo na ngoma nazo zinaenda hivyo hivyo yani. Yeah.
Na support yako vipi unaipata upande gani support yako wewe?
Sapoti kwa kweli, nashukuru sana wadada zangu kwa kuwa yeye ndo anatupushi sana.
Okay.
Yeah, yani wameupenda sana na pia wananipushi mbali sana. Na nashindwa kujielewa, kweli mwanzo ni pagumu. Kwa sasa hivi najisikia vizuri kabisa na kuwa na amani kwa kila kitu yani.
Okay, bei yako ya mwisho kabisa kununua viatu waga inaishia shilingi ngapi?
Bei ya mwisho kusema bei, nisikudanganye. Kiatu kiwa kizuri tu nachukua. Kiwa hata dala 5 mimi nitachukua vizuri ning'ae nacho tu na baadaye natupa.
Kampani yako kubwa wewe ni ya watu wa aina gani?
Kampani yangu naweza nikasema ni wale watu wa kutishatisha tu, yani akipita tu, huu ni msanii au ni tajiri wa wapi, ndo kampani na kwa gari zangu yani hizo.
Hivi pana tofauti gani kati ya msanii na mwanamuziki?
Msanii na mwanamuziki, muonekano kwanza unatisha. Yeah, mwanamuziki naweza nikasema mwanamuziki huwa hapendi sana kujionyesha sana, ila msanii huwa anajionyesha sana, huyu ni msanii tu. Lakini mwanamuziki hata akipita popote pale au huyu aimbagi hivi na hivi, lakini msanii anaonekana vitisho tisho sana, mara nywele, vitu vingi sana ya.
Okay.
Yeah.
Kampani yako kubwa wewe ni ya watu wa aina gani?
Watu wa aina gani? Mimi hapo sijakuelewa kusema watu wa aina gani.
Yaani watu gani ambapo wewe una share nao?
Kushana wale watu wenye wako level ya juu yangu ndio nakuwa niko nao pamoja sana, wanakuwa wananifundisha vitu fulani venye sikuwa najua, kwa sasa hivi najua. Ndio kampani zangu huwa natembelea sana. Yeah.
Ulitamani siku moja kuja kufanya collab na Diamond?
Hiyo siku yani sintafurahi sana, ndio huwa na ndio ndoto yangu kabisa. Naweza nikafurahi sana kwa kuwa ule ni mtu mwenye ameanza kama mimi, ila ana kipato zaidi yangu, japokuwa niko huko lakini ananizidi sana. Si unajua tena ndio hivyo kaka.
Okay. Hussein Mlay kama Hussein Mlay, watu wengi wamepata kumfahamu kwa wimbo wake wa Baila. Akafahamika kama Hussein Mlay na kazi zake pia zikapiga hatua. Na Mashabiki kwa sasa hivi yaani wanapendelea sana kupata kuona nyingine kazi kutoka kwako. Na vipi hapo hapo hiyo nani shamra shamra ambapo unaweza kanani ukawaamsha mashabiki zako siku moja mbili tatu hizi nani wapate kuona nyingine ngoma mpya kutoka kwako?
Oh, nawaahidi tu kuna ngoma yenye nataka nitoe, ila hapa kati kumetokea kwanza tatizo kidogo. Kuna ngoma na Ferdi Boy, sasa ndo anataka itoe kwanza. Nikamwambia oh, fresh sana, hamna shida. So wazidi kusubiri, najua hata hiyo yenye tunapiga collab na Freddy iko kama ngoma yangu pia tu, japokuwa tumechangia.
Okay.
Yeah.
Hongera kwanza sana kwa sababu mwanzo wako umekuwa ni mzuri. Pia watu wako ambapo nao na karibu wameonyesha jinsi gani wanavyokusapoti wewe. Na vipi kwa upande wako, familia yako na inafurahiwa na kitu unachokifanya au vipi?
Kabla kila mtu kufurahia jinsi ninavyofanya, cha kwanza ilikuwa ni ndani mwetu kwanza.
Okay.
Yeah. So unajua tena mama zetu hao, ukifanya kitu wanakuwa nadhani labda masomo atakusumbua vipi, eti hey, hatasoma huyu hivi na hivi.
Okay.
Ila kwa hatua hatua kuona jinsi labda anaenda perform fasi fulani, akiona vile napewa pewa hela anasema huyu mtoto ataendelea safi, na ndo akaniachilia hivyo, akasema poa poa, kila laheri, nakutakia mziki mwema, na ndo hivyo napiga piga hatua hivyo hivyo kidogo kidogo.
Okay. Naona kwamba ni nafasi nzuri sasa ambapo umefikia na kuna zile changamoto hapa katikati. Changamoto zipi ambazo wewe ulikutana nazo kwa ambapo watu ambapo wamekutaniwa mbele yako, kwa sababu kuna wasanii ambapo wamekuzunguka wewe kwa sasa. Changamoto zipi ambazo ulizipata nani kutoka kwao wewe? Labda kuna nini kama unataka nani uombe collab kwao na vitu kama na hivyo.
Kwa kweli changamoto hazikosagi. Unajua kwa kila mtu na kwa kila kazi changamoto hazikosagi.
Okay.
Hiyo ni kweli. Sijaomba mtu kolabo, ila naomba kolabo.
Okay.
Nasema fresh tu, hamna shida, tupige kazi.
Mhm.
Kwa kuwa washabiki zako watanijua mimi na pia washabiki wangu mimi watakujua wewe. Hapo tutakuwa tumejenga kitu kikubwa kabisa.
Okay.
Yeah, ndio hivyo tu.
Na kuna baadhi ya watu wanaokashifu nani kitu ambacho anakifanya mtu, hao pia na wao vipo na wafikiriaje hao watu, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba mwanzo ni mgumu, lakini pale unapokuwa umefanikiwa ule mwanzo mgumu wao unasahaulika kabisa. Sasa vipi wewe na nani kwa upande wako unachukuliaje hapo katikati wewe?
Kwa kweli hiyo na kawaida. Kwa kuwa ni kitu kinamependa kutoka moyoni, ni kawaida tu kwa kuwa ufanye kizuri, ufanye kibaya, tabaki ile ile tu, yani watu wenye watakuangusha, watakuinua, wanabaki ni vile vile tu yani. Hata nifanye kizuri leo, kibaya kesho, hivyo hivyo tu yani, ndio inastahili na ndio maisha yanakuwa hivyo hivyo. Uwe na wabaya, uwe na wazuri, na ndio kila kitu kinaenda safi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna wale ambao wanaweza nani wakapenda kuna nani kujua vipi mambo masuala ya Instagram, vipi unatumia jina gani Insta?
Instagram natumia Hussein Leila, akiandika hiyo tu atanipata kabisa. Kwanza akianza YouTube naonekana hapo hapo ananipata kabisa.
Okay.
Yeah.
Vipi ushawahi kununuliwa nguo na mpenzi wako?
Bado ila nishapewa zawadi tu.
Kama ipi hiyo ambayo ulisaidiwa na mchumba wako?
Cheni, nilikosa cheni kabisa kushuti nayo video, akaniambia very usijali, usijali kuhusu hilo, nitakusaidia.
Na katika kuwa maanani kwenye maanani mahusiano uliwahi kuachika?
Kuachika ndio nishawahi.
Na ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukaja kutengana na mweza wako hapa katikati?
Kulitokea tatizo kubwa ilikuwa ni kwa upande wangu. Ilikuwa sikuwa tena na mjali sana kwa kuwa nilikuwa busy sana na mziki. Niliweka sana mziki mbele, mapenzi nikaweka nyuma. Sasa kwa hiyo kazani labda simjali tena, ila alipata bwana mwingine.
Na kwenye muziki wako vipi, pana mtu yoyote yule anayekupushi wewe za unajipushi wewe kama wewe?
Kwenye mziki hakuna yoyote mwenye ananipush mimi, ila najipush
Meneja, hauna support yote nani kutoka nafasi yoyote wewe?
Kweli.
Okay. Unazichukuliaje zile comment zile ambazo mashabiki wanazo comment kwako kwamba unatumia muda mwingi sana kwa kutokutoa ngoma? Unachukuliaje nani hizo comment kwako?
Kwa kweli zinanumiza kwa kuwa ninawakawiza.
Okay.
Ya, zinanumiza kabisa kuwa nawakawiza.
Na kwa nini unachukua muda wote huo kutokutoa nani muziki wowote ule kwa mashabiki zako?
Sababu kubwa ni kufuatana kwanza na ngoma zenyewe zetu tunaandika. Naweza nikachukua ngoma na naweza nikaandike mwezi. Naweza nikaandike sehemu fulani tu mwezi mzima. Naangalia ngoma kwanza ipendwe kwanza. Ndani mwetu ipendwe kwanza. Na tumetumia watu manani, sikilizeni hivi iko aje, ile ushauri ndio inanipa na mimi au bwana naweza nikatoe sasa hapo nakuwa free kutoa. Ila inatokea hivyo hivyo tena sababu studio zetu hapo unakuta ukienda pale wanakuwa kuzingua sana hivi na hivi. Sasa inakuwa ni hivyo hivyo, tunakuwa tunavumilia tu hatua hatua hivyo hivyo tu yani.
Okay.
Yeah.